Mimi nimekuuliza kwa mema, sikukuuliza kwa shari. Ina maana wewe huna mudi na mimi au leo huna mudi kwa sababu nimekuuliza Matano unakaa kwake ndio maana huna mudi. Au ndio hilo swali mimi na wewe tukorofishana? Kwa hiyo unajitetea.
Mama, sio kwamba najitetea.
Kwa hiyo ulimwambia kwamba Tiara alikuja hapa nyumbani, si ndio?
Mama, sikiliza nikwambie. Mimi kweli naishi kwa Matano. Ehe, kwa hiyo kuna lingine jipya?
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Sasa ulivyokuwa unakataa, nilijua tu unaishi kwa Matano bibi. Mambo yamekushinda mjini hapa.
Kwa hiyo kuna jipya, sio?
Jipya ndio lipo, kuishi kwa Matano, kuacha nyumba yako ya mumeo. Hodi. Bye. Mke wa Matano.
Na ndio maana sikutaka kumwambia Angel ya kwenu hayo, ya familia yenu, maana najua ningemwambia mambo mengine yangeibuka.
Ah, uongo.
Kwa heri.
Ulimwambia?
Sijamwambia chochote, nilimwambia aje ayakute huko kwenu.
Haya, sawa, mke wa Matano.
Ila ningeamua ningewaharibia vile vile.
Mke wa Matano.
Sawa babu. Ana mambo mazuri.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga.